Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amekifanya P-Funk Majani na mashabiki wa Harmonize. So ni kwamba kwa upande wa P-Funk Majani tunafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya maproducer ma legend producer hapa Bongo, ambapo Majani bwana ameshawahi kufanya vitu vingi sana, na ikiwemo kati ya vitu hivyo ambavyo amevifanya kimoja wapo ni kwamba amewasaidia wasanii wengi sana ambao sasa hivi tunawafahamu wakina Juma Nature na wengine wengi. So ukiachana na hilo bwana, ni kwamba Majani pia tunamfahamu kama baba mzazi wa Paula. Ni kwamba P-Funk Majani amezaa na Kajala Masanja kitambo tu akapata mtoto huyo Paula. Na baada ya hayo yote kutokea sasa, ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vikaja vikatokea hapa kati vikaonyesha kabisa kwamba moja kwa moja imekuwa kama vile ni tabu kwa upande wa Majani, kwa sababu alikuwa ile mienendo yake yeye na strategy ambazo alikuwa amezipanga moja kwa moja zilikuwa zimechukuliwa tofauti na mama mzazi. Yani malezi aliyokuwa anayataka Majani kwa mwanae Paula yamekuwa ni tofauti na vile mama mtu alivyokuwa akimlea, kwa sababu wawili hawa walikuwa wametengana na binti alikuwa akilelewa zaidi na mama yake. Sasa P-Funk alikuwa akiingilia kati katika baadhi ya vitu ambavyo yeye anaona kwamba havikuwa sawa, lakini mwisho wa siku akaja akasalenda amri na kunyosha mikono juu na kudai kwamba yeye hahusiki tena, yani amejitoa katika malezi na chochote kile ambacho kinamhusu binti yake huyo Paula. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa kwa upande wa na hayo yote pia yametokana na yeye mwenyewe pia Paula kudai kwamba kuna siku moja inasemekana kwamba Paula alishawahi kufunguka na kusema kwamba alishawahi kusema kwamba yani Majani si baba yake. Alishawahi kumkana na Majani alifunguka hilo wakati anafanya interview pale Clouds Media Group, akadai kwamba binti alishawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye kimemkera na amejitoa jumla. Sasa siku chache tu zilizopita hivi karibuni ni kwamba kuna mazito yalitokea. Hayo yote mpaka yakaja kuzungumza, mpaka Majani akafanya interview Clouds, ni kutokana na ile scandal ambayo ilikuwa inamhusisha Rayvanny, Harmonize, Kajala na Paula mwenyewe. So baada ya hayo yote kutokea sasa ni kwamba mambo yakawa yametulia, lakini siku ya juzi ni kwamba Rayvanny aliweka posti ambayo ilikuwa inamuonyesha tena yeye akiwa na PAULA KAJALA. Sasa hapo ndipo mwanzo wa hizi skendo upya tena kuanza kuzungumziwa baada ya watu kuanza kusema kuhusiana na hiyo issue, na moja kwa moja Majani aliposti picha ya binti yake mwingine tena. Ni kwamba Majani aliposti picha ya binti yake mwingine. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba binti wa yani Majani ana mabinti wengi ukiachana na Paula, lakini kuna wengine kama vile kuna yule binti yake ambaye yuko mbele, ambapo binti huyo bwana ni kwamba alikuwa moja kwa moja alikuwa yupo huko mbele, ambapo tukaona kabisa kwamba pia binti alikuwa alishawahi kuja hapa Tanzania, alishawahi kupostiwa na Diamond na pia vile vile alishawahi kufanya matangazo mengi sana na Ommy Dimpoz. Lakini ukiachana hayo yote sasa, mwisho wa siku tukaja tukaona kwamba kumbe Majani ana binti mwingine, na binti huyo bwana alimposti, lakini hiyo post imepita katika page ya Majani hivi karibuni, hatujaiona tena, tunadhani atakuwa ameitoa au ilikuwa ni temporary post, lakini kama kawaida watu walishapiga screenshot na tayari zimeshasambaa sana mitandaoni. Sasa siku ile ile ya jana pia vile vile ndo kulikuwepo kuna hilo sakata la Rayvanny kuposti picha akiwa na Paula, na Harmonize naye pia akaja akaposti picha akiwa yuko kitumbo wazi na akiwa ameongeza tattoo nyingi tu mwilini. Sasa Mwijaku akiwa kama moja kati ya watu ambao ni masupporters wakubwa sana wa Harmonize Konde Boy, yeye bwana akaja akaruka nayo hiyo kitu, ambapo moja kwa moja yeye akaja akachukua picha ya Harmonize na picha ya huyo binti wa Majani akaziweka pamoja, alafu akaandika ujumbe ambao unasomeka kwamba vipi tukatoe posa. Akasema kwamba wanaendana, Afu akaweka hashtag wanaendana. Hii ni kama vile Mwijaku amewajibu WCB, kwa sababu ukiangalia upande wa pili pia kwa wapambe wa WCB wakina Juma Lokole wamekuwa wakiposti sana picha za Paula wakiwa kama vile wanamsifia kwamba ni msichana mzuri mrembo na Rayvanny amepata mke na vitu vingine kama hivyo. Basi moja kwa moja Mwijaku naye inaonekana kama vile amefanya hivi kwa lengo kama vile la kurudisha feedback upande wa pili wa WCB. Wapo wao wamemchukua Paula, basi huku kuna binti mwingine ambaye ni mkali kweli kweli. Na pia vile vile kuna watu wamekuwa wakikompare mpaka uzuri wa huyu binti mpya wa Majani pamoja na Paula, watu wakidai kwamba huyu hapa ni moto wa kuotea mbali dhidi ya Paula. So Mwijaku baada ya kuweka hiyo posti na kusambaa mitandaoni, ambapo moja kwa moja watu wengi sana wameshangazwa sana na hiki kitu ambacho Mwijaku amefanya, wakidai kwamba kama vile Mwijaku anatafuta ubaya na Majani, kwa sababu Majani hivi vitu huwaga hataki kabisa hizi habari za mtu kuanza kuzungumzia au kuposti mapicha ya mabinti zake au kushirikisha mabinti zake katika vitu kama hivi, hususan akiwa bado wapo chini ya uangalizi wake kama huyu mpya. Basi Mwijaku, yani ni kwamba Majani ni mtu ambaye anafahamika kabisa kwamba yuko strict na serious. So watu wakadai kwamba Mwijaku anatafuta kupigwa na Majani, ambapo watu wakaja kuweka comment. Hiyo ni J Maudako amepost hiyo katika page yake. Ameweka hiyo picha ya Mwijaku alivyoambatanisha and then wakaja wakashusha, watu wakaandika hivyo katika caption. So huyu hapa anaitwa Doro Caroline 9 amesema kwamba sema Majani ana mbegu nzuri aje amtafute. Huyu amekuja kumsifia lakini amepitiliza. Kuna mtu hapa anaitwa Majani jamani anajua. Huyu anaitwa Mbalulu Official TZ. Huyu hapa Official Lulu Valu Valu amesema kwamba bwana ampige, kwani ngoja tuishie hapo. Comment nyingi sana zimekuwa negative na comment nyingi zimekuwa kama chafu hivi. Huyu hapa anaitwa Chimbi Saba amesema kwamba sio vizuri kutumia picha za mtoto wa mwenzio kama kwa ajili ya kumake headline. Mkumbuke mna watoto tena wa kike. Huyu hapa anaitwa Princess Ada Ada amesema kwamba ila Majani ana watoto wazuri. Huyu hapa anaitwa Lulu Twahiri amesema kwamba bwana sio tu kupigwa, aandae na shimo, yani kwa ajili ya kuzikwa. Huyu hapa anaitwa Grace Sarakiki amesema kwamba bwana Mungu wangu, kwa hili Majani hawezi kunyamaza, atapigwa na uchawa ataacha. Huyu hapa anaitwa Saidi Ginimbi amesema kwamba anachokitafuta atakipata. Grace Sarakiki akarudi akasema kwamba watu wanasema Majani ana watoto wazuri, sikatai, lakini hata mzungu akikosa matunzo anaonekana albino, na albino akiwa na matunzo anaonekana mzungu. So hii ni comment nzito kidogo, amemaanisha kwamba of course unaweza kusema kwamba mtu ana watoto wazuri lakini ni matunzo. Kwa hiyo yeye mwenyewe anawatunza na ndio maana yani wanawatunza na hakikisha kwamba wana maisha mazuri na ndio maana wanaonekana wazuri. Wapo kama wangekuwa wako hovyo hovyo hohehahe basi tusingesema hivyo. Ndio maana akahusisha hiyo issue kwamba hata albino akiwa na matunzo anaonekana mzungu na mzungu asipokuwa na matunzo anaonekana albino. So hii issue ambayo amefanya hapa Mwijaku kumcompare tena binti mpya wa Majani na Harmonize baada ya kuona kwamba Paula yupo kwa Rayvanny, unahisi kwamba ni kitu gani hiki? Ni kitu cha busara? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.